Mpaka alipohakikisha katulia na kunyoosha miguu yake, ndiyo akaacha kufanya kitendo kile. Tayari alishaifanikisha azma yake. Akaachia cheko ambalo kwa mama yake lilipokelewa kama radi nje ya nyumba ile. Mama yule akazidi kumwamsha mumewe na ghafla akaachia yowe baada ya kugundua kafariki. Alilia kwa uchungu, kilio kilichowafikia mpaka watoto wake wote wakajumuika kuomboleza kwa pamoja. Hapa ndipo tulipoishia sehemu ya 17 na hii ikiwa ni sehemu ya 18. Mimi ni Kaniban Ahmad ambaye unanipata kwa namba za simu 0717 72 21 na mwisho ni 81. Lakini pia mwandishi wako mpendwa kabisa ambaye anakuandikia simulizi hizi ambazo unazipata katika channel ya Ulimbo wa Simulizi, si mwingine ni Zuberi Musa Maruma ambaye unampata kwa namba za simu 07 67 43 31 na mwisho ni 09. Sasa songa nayo. Bado mawazo yalimsonga ni kwa namna gani angeweza kupata nauli ya kwenda kule kijijini kutafuta hiyo hazina aliyoambiwa na kaka yake. Lakini wazo lingine likagonga katika fikra zake. Hata kama angeenda, ni vipi angeitambua njia ya kupata hazina ile? Akaamua itakavyokuwa na iwe, ila lazima arudi kijijini. Alifurahi zaidi baada ya kukumbuka kuwa kaka yake alimuahidi kuwa naye bega kwa bega. Kumbukumbu hizo zikampa nguvu na ari ya kutafuta nauli kwa juhudi sana. Hakutaka kupoteza muda. Siku hiyo hiyo akazunguka mtaani kutafuta kazi, akapata kwenye gereji kazi ya kuosha magari. Siku moja ilikuja gari ya kifahari. Martin akaisogelea tayari kwa kuiosha, kioo kikafunguliwa na kuruhusu harufu nzuri kali ya manukato kusikika kwenye pua za Martin. Macho yake yakatoa mbele ya mtoto mzuri kabisa. Hakukumbuka kama alishawahi kukutana na binti mrembo kama yule au kumzidi tangu amezaliwa naye. Macho yake akabaki ameyagandisha kwa binti yule. Akatabasamu. Binti yule naye akaachia tabasamu jembamba, tabasamu ambalo lilimuongezea uzuri maradufu. Karibu dada. Asante. Huwa unaosha gari kwa bei gani? 5,000 tu kaka dada. Akatamka Martin kwa haraka kabisa. Oh, okay. Naomba unioshee, naja kulichukua baada ya nusu saa. Akatamka yule dada huku akifungua mlango wa gari lake akashuka. Macho ya watu wote yakageuka kumtazama dada yule. Alivaa nguo za thamani, vito vya thamani vilivyoendana na uzuri wake. Dada yule akaenda umbali mrefu. Alipokuwa mbali na macho ya watu, ghafla akatoweka. Lilikuwa ni jini lililoagizwa. Je, jini hilo liliagizwa na nani? Na liliagizwa nini duniani? Moja kwa moja tunaelekea ardhi ya kuzimu. Ilikuwa ni sherehe kubwa katika ulimwengu mwingine wa dunia hii, chini kabisa ya ardhi walioishi wafu waliodhulumiwa roho zao, yaani mizimu. Walikuwa na utawala kama wa hapa hapa duniani, ila wenyewe waliongozwa na mfalme pamoja na malkia. Miaka mingi nyuma, kipindi cha ukoloni, Christopher akiwa askari wa kikabila aliwahi kuiona hazina iliyofichwa na wakoloni wa Kiingereza. Kwa kutumia nguvu aliyojaliwa, akaiba kiasi kikubwa cha hazina ile na kuificha katika pori pana kabisa. Akaweka ulinzi imara wa kiutamaduni mpaka wakoloni wanaondoka hawakufanikiwa kabisa kuiona hazina ile, Chris alifariki siri, hata mke wake hakujua. Baada ya wakoloni kuondoka wakasajiliwa katika jeshi la wananchi. Kipindi hicho Chris alikuwa na watoto wawili, yaani Bryson akiwa na miaka 7 ambaye ni JB na mdogo wake Martin akiwa na miaka 4. Bado alifanya siri akiogopa kutaifishwa pindi akizitoa mali zile hadharani. Rafiki yake wa pekee John alikuja kufanikiwa kuiona diary iliyoeleza juu ya hazina ile, japo haikueleza mahali ilipo. Kwa vyovyote alijua mke wake Christopher lazima atajua mahali ilipo. Akaanza kupanga njama za kumwangamiza rafiki yake, na njama hizo alikuja kuzifanikisha baada ya kupangwa pamoja kwenda Uganda kupigana vita baada ya serikali ya huko kumega kipande cha Tanzania. Kipande hicho kilikuwa ni Kagera, mkoa wa Kagera kwa kipindi hiki, wakisema ipo upande wao. Wakati vita vikiendelea, John alimtwanga Chris bastola ya kichwani na kuondoka na uhai wake. Jambo hilo liligunduliwa na jeshi na John akafukuzwa jeshini bila mafao yoyote yale. Tukio lile alilolifanya lilibaki siri ya jeshi. John akarudi kijijini kwa kuwa alikuwa na dhamira ya kuisaka hazina ile. Baada ya miaka kadhaa akamwoa mke wa rafiki yake. Alidhani anafahamu mahali alipohifadhi hazina ile. Miaka ikasonga akiwanyanyasa watoto wale mpaka Bryson aka JB, mzimu uliorejea, akaamua kutoroka baada ya kumpiga mtoto wa jirani hadi akazimia. Baadaye Martin naye akaja kutoroka akakimbia kwenda katika jiji la Arusha. Ndivyo ilivyokuwa. Naam, msikilizaji wa Ulimbo wa Simulizi, nikuweke sawa hapa ni kwamba haya maelezo au story hii ambayo ulikuwa unaisikiliza hapa katikati ni ya kukufanya we utambue yule jini amekuja duniani kwa sababu gani. Naam, katika sherehe ile kwenye kiti cha mfalme aliketi JB akiwa mwingi wa tabasamu. Pembeni alipepewa na wanawali warembo walionukia. Kulia kwake alikuwepo kijana mmoja shupavu, mwili wake ulijengeka kimazoezi, mkononi alishika mkuki na upinde, na kushoto kwake aliketi kijana wa namna ile ile. Mbele yake aliketi baba yake mzee Chris, naye pia alilindwa kama mwanaye. Walikuwa wakitazama ngoma zilizojipiga zenyewe, huku akina dada warembo wakikatika. Mshereheshaji akanyanyua mkono juu na ngoma zile zikakoma. Mabibi na mabwana, akina dada wakainama chini kidogo, ishara ya kutoa heshima. Ghafla vilio vya watu wakilia vikasikika. Watu wote waliokuwepo pale ambao ni mizimu wakashtuka kwa jambo lile, wakawa tayari kwa kumsubiria au kwa kusubiri ujio huo. Vilio hivyo vikazidi na kuwaumiza masikio. Hali ya hewa ikaanza kubadilika, radi ikapiga ikitoa mpasuko, upepo mkali ukawa ukivuma na kuezua mapaa. Gharika likatanda katika ulimwengu wa kibinadamu. Ndani ya makaburi ya Njoro, makaburi yalikuwa yakigawanyika na kuacha ufa ndani baadhi ya makaburi yale. Vilio vile vilivyosikika kuzimu katika ulimwengu wa wafu vilisikika ndani ya makaburi kwa baadhi ya viumbe wenye uwezo wa kusikia. Hata kumomonyoka na kudidimia kwa baadhi ya makaburi yale, laiti kama binadamu na viumbe vyote vingekuwepo, si wote wangekuwa na uwezo wa kuona matukio hayo, mpaka uwe na jicho la ziada, wanasema jicho la tatu, au uwe na uwezo wa nguvu za ziada.
Makaburi yaliendelea kudidimia, ardhi ikiwa bana wafu waliokuwa ndani yake na kuendelea kuwashusha chini. Na ghafla wakatokea kule katika ulimwengu wa kuzimu, ulimwengu wa wafu waliodhulumiwa roho zao, ulimwengu walioishi wafu hadi kipindi ambacho Mungu muumba wa vyote angeamua kuchukua roho zao na kuzipeleka mbinguni. Kikawaida mtu akifa kwa kuuawa au kujiua, ni wazi alidhulumu au kudhulumiwa nafsi yake, hivyo roho yake kuishi kuzimu mpaka pale siku halali iliyopangiwa na Mungu ikifika, ndipo husafirishwa kuelekea katika mbingu ya saba na kuweka sahihi kabla haijarudi tena duniani na kuwa karibu na mwili wa marehemu. Hapo huhifadhiwa katika makaburi na kusubiri parapanda au siku ya mwisho ya Aumul Qiyam. Kama matendo yako yalikuwa mabaya, mateso utaanza kuyapata. Utaanza kuyapata huko huko kaburini, na kama matendo yako yalikuwa mazuri, pepo aka paradiso, kwa Kiingereza wanasema paradise, utaanza kuipata huko huko kaburini. Hivyo basi wale wanaotegemea kuwa makaburini ni mahali pa kupumzika, si kweli ndugu zanguni. Makaburi ni nusu ya pepo na pia makaburi ni nusu ya moto. Watu wale waliopiga mayowe ndani ya makaburi walikuja kutokea katikati ya mkusanyiko wa watu kule kuzimu, katika miili yao wakiwa wamefungwa minyororo kama watumwa. Miili yao ilijaa funza na kumomonyoka kama udongo. Usingeweza kuamini kama watu wale miaka kadhaa nyuma walikuwa watanashati na warembo katika ulimwengu wa dunia. Mfalme mteule JB akaachia kicheko kilichotoka kwa mfumo wa radi na kuacha mwangwi nyuma yake. Ghafla kimya kikatawala. Hata mizimu iliyorejea nayo ikanyamaza kutulia. Mshereheshaji akampa nafasi JB aongee mawili matatu. Mabibi na mabwana, ladies and gentlemen, nashukuru kwa nafasi niliyopewa. Kwanza namshukuru baba yangu Mzee Chris kwa moyo wake na msaada wake mkubwa kwangu mpaka kufanikiwa kuwaangamiza wabaya wangu hawa wote. Akawaonyoshia vidole viumbe vile vilivyolala pale chini. Kisha akaendelea. Pili, nawashukuru wanakuzimu kwa kuwa na subira wakati wote niliokuwa duniani kwa kazi maalum, na sasa nimeimaliza na nipo tayari kuwa mfalme wenu na kuwatumikia kwa kila hali. Ghafla miguno ikasikika. Alijua ni miguno ya nini, akatabasamu na kuendelea. Ndiyo, najua mnachoguna ni juu ya sheria ya himaya hii ya kuzimu kwamba mfalme lazima awe na mtoto au mke, yaani malkia atakayerithi ufalme huu ikiwa nitakufa mapema. Ndiyo, mizimu ile ikaitikia. Niwatoe shaka kwa hilo, na napenda kuwajulisha mimi sasa ni baba kijacho. Ha! Mizimu ile ikaguna. Wengi walimtambua JB hakuwahi kuwa na mpenzi hata rafiki wa kike kule kuzimu. Sasa anawaambia yeye ni baba kijacho. Kivipi na imekuwaje yeye akawa baba kijacho? JB ni kama alikuwa katika fikra zao, akawajibu fikra zao. Nadhani wote mnajua mimi niliuawa kwa tamaa za mali, na hawa ndio chimbuko la yote haya, huyu binti ambaye kakondeana hapa. JB aliongea kwa uchungu akimnyoshia kidole binti mmoja. Huyu binti alikuwa ni mpenzi wangu, ila tamaa ya gari na nyumba aliyoahidiwa na mdogo wangu vikamfanya anisaliti. Pili, huyu dada mwenzake naye alikuwa mpenzi wa mdogo wangu.
Huyu ndio chimbuko la matatizo yote. Alimshauri mpenzi wake aniangamize ili mali zote zibaki chini yao. Huyu ndiye aliyetoa wazo la kumtunza mpenzi wangu, kumtumia mpenzi wangu kuiba nyaraka na hati zote. Hawa vijana wanne hapa unaowatazama wanajiita Four Killers, ndio walioniteka na kuniua kwa kunichoma kisu mimi, nami niliwaua hivyo hivyo. Na huyu hapa ni kamishna aliyeshiriki kuizima kesi yangu. Huyu babu hapa jana ndio nimemuua. Huyu ni rafiki yake hapa na baba yangu. Ni mchawi mkubwa aliyemuua baba yangu akatutesa kule duniani. Pia nadhani wengi mnajiuliza mbona kuna watu wengine ambao hawapo hapo, akiwemo Chaka na hata mratibu wa mauaji yote ya Bwana Martin. Ndiyo. Na pia mnataka kujua juu ya mtoto au malkia wangu, si ndio? Ndiyo. Okay. Ningependa nianze swala la Martin. Kwanza naomba mtambue Martin ni mdogo wangu wa damu. Mizimu yote ikaguna. Minong'ono ikaanza. Amemwacha kisa mdogo wake, hafai kutuongoza, ana upendeleo, hatukuhitaji. Kelele zikatawala. Hali ya utulivu ikakosekana. Ni wazi JB angetakiwa ahukumu wote bila upendeleo. Kuwa mfalme ingemaanisha hata katika kiti chake angeongoza kiupendeleo. Ni lazima Martin afe kwa kuwa naye aliua tena akiwa mshirika mkuu. JB akakosa raha. Hofu ikaanza kumtanda. Hakujua angewajibu nini wananchi wake, wananchi wa kuzimu. Macho yake akayagandisha kwa baba yake. Baba yake alikuwa kimya akionekana kuwa katika tafakari kuu. Mshereheshaji akaunyanyua mkono wake juu. Kelele, minong'ono ile ikakoma. Akamwangalia JB, ni wazi alikuwa akitaka atamke neno, atoe majibu ya maswali ya wananchi wake. JB akasafisha koo na kuendelea. Ndiyo, kwa sheria zetu za huku kuzimu hupasi kuangamiza hasimu ya damu yako. Nadhani wote hamuijui sheria hiyo itakayo katika familia za kifalme. Akaweka tuo na kushika kalmati, akang'ata na kushika glasi ya sharubati, akanywa kidogo na kuendelea. Ila nimemfilisi kwa kumwambia atoe sadaka mali zangu zote kanisani. Ametii na sasa ni muosha magari. Hiyo ni sababu iliyonifanya nimwache hai. Pili ni kuhusu baba. Akaweka tuo tena na watu wote wakageuka vichwa kumwangalia mfalme wao anayemaliza muda wake. Nilikuwa na nia thabiti ya kumuua Martin, tena kifo kibaya sana, ila baba alizuia hilo. Ni baada ya kuona kama ningemuua mdogo wangu hazina yake isingepata mtu wa kuitumia. Mkumbuke mama kashazeeka na mwangalizi mkuu ni Martin, japo bado hajafika kijijini. Hivyo nilimwachia kazi arudi kijijini akaisake hazina hiyo na kuitumia na mama. Mizimu yote ikaridhika kwa jambo lile. Martin kweli alikuwa na haki ya kuishi, akimwangalia malkia wao kwa ukaribu zaidi. Je, vipi kuhusu Chaka? Ndiyo lilibaki swali la utata. Naye JB akajibu kwa ufasaha akianza na Komando Chaka. Mkumbuke Chaka alikuwa katika kutimiza wajibu wake wa kazi aliyotumwa na taifa lake, na nilimwacha kwa kuwa nilimpa onyo akalifuatilia na kuacha kunifuatilia. Mkumbuke Chaka hakuhusika na mauaji yangu, ila alikuwa akinizuia mimi kuua, na nilipojitoa kwake na kumkanya alinitii. Je, hilo ni kosa wanakuzimu wenzangu? Hapana.
Mizimu yote ikaitika kwa pamoja. Basi ndivyo nilivyomwacha hai. JB aliwatoa kwenye utata uliogubika vichwa vyao. Mizimu ile ikapiga vigelegele kufurahia jambo lile. Sherehe ya kumsimika ufalme ikaendelea kama kawaida, japo kuna kitu kilimuumiza kichwa sana. Ni juu ya malkia wake Maimuna. Alitamani sana aishi na mwanamke yule, lakini hakujua angeishi naye vipi, hali ya kuwa binti yule alikuwa bado yupo hai na kuzimu walihitaji wafu tu. Wazo la kumuua likamjia kichwani. Hakulipinga, akaita vibaraka wake wawili na kuwatuma duniani wahakikishe wakirudi kwenye ardhi ya kuzimu warejee na malkia. Viumbe vile vikatoweka kuelekea duniani. Ndiyo msikilizaji wa Ulimbo wa Simulizi, mimi ni Kanaban Ahmad. Bila kuchelewesha wala kukulia muda, nitapenda leo tuishie hapa sehemu ya 18, tukutane sehemu ya 19. Lakini pia kama ni mgeni katika channel ya Ulimbo wa Simulizi, tafadhali tunakuomba kwa upendo na kwa moyo wa dhati usitunyime subscribe yako, bonyeza alama ya neno subscribe ambalo lina maandishi mekundu, lakini pia bonyeza alama ya neno kengele au neno kengele ili uweze kupata notification pindi tunapoweka video zetu na simulizi zetu kwa mara ya kwanza kabisa. Unakuwa mtu wa kwanza kupata notification kisha kuburudika na simulizi zetu. Naam, niwaahidi vitu vizuri mtakuja kuvipata, ladha tofauti tofauti ambazo ninawatengenezea. Mimi bado ninaendelea kucheza mtandao ili nyinyi muweze kuburudika. Lakini pia bila kusahau yule nguli ambaye anakuandikia simulizi zako si mwingine ni Zuberi Musa Maruma, ambaye unampata kwa namba za simu 0767 43 31 na mwisho ni 06 au 0759 42 76 na mwisho ni 53. Naam, mimi ni Kanaban Ahmad kama kawaida, asante na chao.